Twende na roll.
Na unajua kulingana na mimi hii mapenalti inaenda kufeva Kibabii.
Penalty,
Ubashiri wangu mie kama Nelson.
kulingana na mimi naona ubashiri wangu penalty haina mwenyewe. Kwa hivyo yule atakayekuwa na bahati sawa, lakini kwa leo Bungoma High School wamecheza mchezo mzuri kutoka 3 goals down kwa timu kama Kibabii si mzaha. Kwa hivyo wapigwe washinde, ni timu ambayo ina future.
Unaona kwamba timu zote ni mbili, timu zote mbili ni nzuri zaidi ama kuna mtu ambaye alizembea?
Nilikuambia hapa awali kwamba Bungoma ni timu nzuri, hata kama walikuwa mabao 3 chini, bado nilikuwa na ile morali kwamba wakitulia waweke boli kwenye ground, game itachezwa, mabao zitafungwa na imekombolewa.
Upande wangu Kibabii ukilinganisha na mchezo wa Bungoma wako chini kidogo, ni ile tu walikuwa na ile nafasi nzuri, kutumia nafasi nzuri katika first half, kwa sababu timu ambayo inaweza ongoza mabao matatu na iachilie yote si jambo ambalo linafaa kwa timu ambayo inapigania ushindi.
Kibabii kuongoza, kuwakilisha katika mashindano ya regionals ilikuwa ni bahati ama walistahili?
Walistahili, lakini katika hii second half kumekuwa na shida katika midfield yao, kumekuwa na miscommunication kati ya midfield na defense, ndio maana wameweza kuajilia mabao yale mawili, lakini kwa upande wangu soka vijana ni wazuri.
Haya, moja kwa moja tunaenda mikwaju ya penalti. Nilivyokujuza kipindi cha kwanza, napenda mapena. Acha tusikilize fundi wa kupiga mipira ya mikwaju ya penalti watakuwa vipi. Yupo pale uwanjani goalkeeper wa timu ya Kibabii, yupo vile vile kipa wa timu ya Bungoma. Wanasalimiana, wanapigana pambaja, wanasema kijana unafanya kazi nzuri, naye anamjibu mzee, napenda kazi yako. Tuone nani atakuwa wa kwanza kucheza penalti, nani atakuwa mchezaji wa kwanza au timu gani ya kwanza kucheza penalti. Acha tusubirie tuone mambo yatakavyokuwa. Haya, kila mtu anariaria, kila mtu. Kibabii watakuwa wa kwanza kucheza penalti. Kibabii wanakuwa wa kwanza kucheza penalti. Yule nguvu mpya jezi nambari 13 ama itakuwa vipi? Acha niangalie jezi kisha takuwa nafanya hiyo confirmation. Naam, bila shaka ni yule nguvu mpya jezi nambari 13 anakuwa mchezaji wa kwanza kupiga penalti ya wana St Mary's. Sikiliza penalti. Uwanja umekula ukashiba. Haya. Lele, lele, go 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 go. Kibabii wanapata bao la kwanza. Kibabii wanapata bao la kwanza. Alicheza mpira kiufundi, kipa akauona, lakini ukamzidia uzito. Penalti ya kwanza upande wa timu ya Bungoma sasa. Penalti ya kwanza upande wa wanabungoma. Refari bado angali anapanga panga mambo yake, haone mambo itakuwa vipi. Haya, Nyasembo dhidi ya Bungoma. Nyasembo dhidi ya Bungoma, atatumia experience ama leo ufundi utamzidi? Lele, hatua mbili tatu, Bungoma. Elele, elele, ele. Babu anaulizwa unaenda wapi? Kwenu ni wapi? Anasema kwetu unapita car wash, unateremka pale Nyamasaria ndani ya Kisumu City. Kijana anaelekeza mpira upande wa Bondo, kaunti ya Siaya.
Anakwenda Kisumu City, mpira unapigwa kaunti ya Siaya. Kibabii 1, Bungoma 1. Haya, safari ni ya wana the Saints, St Mary's. St Mary anaenda kucheza penalti ya pili. Kipa mdogo upande wa timu ya Bungoma, kijana mzuri huyu, najua ana siku nyingi tu za kucheza soka endapo atapewa hiyo fursa. Haya, Kibabii, kila mtu roho mkononi. Kibabii, walimu wote, mashabiki, roho mkononi. Hele, inakuwaje? Go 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 go! Inapigwa kiufundi zaidi. Mchezaji huyu beki anayetumia guu la kushoto ametumia guu la kulia na kucheza mpira kiufundi. Kibabii 2, Bungoma 1.
Avoid Bukembe huko. Ukitoka na avoid Bukembe.
Ule upande wa pili katika uwanja wa Bungoma National Polytechnic, Bukembe wanaongoza bao 1. Sangalo hawajapata kitu. Mechi ni kipindi cha pili. Hapa ni mikwaju ya penalti. Penalti ya pili upande wa timu ya Bungoma. Penalti ya pili upande wa timu ya Bungoma. Itakuwaje? Jezi nambari 12 anasubiria kipenga. Nyasembo, Bungoma. Nyasembo, Bungoma. Elele. Rahisi sana. Imepigwa kitu. Hata ungalikuwa unaweza inama, huwezi okota. Penalti ya tatu upande wa timu ya Kibabii. Penalti ya tatu upande wa timu ya Kibabii. Penalti ya tatu upande wa timu ya Kibabii.
Kwa ni pressure kwa defense. Sasa uza.
Kuja taratibu.
Goals down.
Kila mtu amenyamaza.
Pressure amekuwa nayo anaweza kutoka.
Kila mtu ametulia. Sikiliza penalti.
Wasiwasi.
Kibabii. Kibabii.
Penalty.
Lele. Lele. Go, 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 go. Anapoteza penalti. Anapoteza penalti.
Pressure amekuwa nayo kwa defense. Amemsukuma mpaka huko. Lakini haya, amecheza aje penalty? Unaonaje?
Kimya kinazidi upande wa timu ya Kibabii. Kelele na shangwe zinazagaa upande wa timu ya Bungoma. Anakuja mshambulizi jezi nambari 11 upande wa timu ya Bungoma. Huyu ni mshambulizi dhidi ya Nyasembo.
Haya, ameenda kucheza penalty.
Huyu ni mshambulizi.
Pia anaweza.
Luchu. Ele. Go, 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 go. Anapangua tena. Huyu Nyasembo ana experience ya miaka mingi.
Wenye wanaenda kucheza penalty.
Nyasembo ana experience ya miaka mingi. Experience hiyo inamsaidia na kuwarejesha mchezoni. Kwa umbali namuona mchezaji Luchu. Mchezaji Luchu. Anatulia mchezaji jezi nambari 2.
Pia huyu amekuwa overconfident.
Mchezaji jezi nambari 2 anayetumia mguu wa kushoto zaidi wakati ambao anacheza. Tumia mguu wa kushoto zaidi.
Si nilisema? Ni wazuri.
Sikiliza, guu la kushoto kwa mara ya kwanza. Hakuna ambaye ametumia guu la kulia wakati ambapo anacheza mikwaju ya penalti.
Sikiliza, anajishika Msakimbo, anamsubiria refari. Refari anamwambia songeza kwenye kidoto bwana, wenzako wamecheza kutokea pale. Who are you? Ukisongeza mahali ambapo hakuna maji wala tope. Guu la kushoto, anajishika Msakimbo, guu la kushoto, guu la kushoto. Alele! Kibabii 3, Bungoma 2. Haya, kimya kinatanda, kimya kinabisha upande wa timu ya Bungoma. Mashabiki wametulia. Kibabii nyoyo zinarudi uwanjani, wanamwachia ba mdogo, wanamwachia ba mdogo. Yeye kipa dhidi ya kipa. Nyasembo juu ya experience, ndani ya experience atafanya vipi? Anasema bana, nimefanya kazi ngumu, wacha pia mimi naye nifute hili. Lele, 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 lele. Bungoma 3, Kibabii 3. Bungoma 3, Kibabii 3. Wachezaji wanne wamekwisha cheza penalti.
Kama mnaenda
Mambo mazito.
Unakuja tuna anakutoa.
Anaachiwa penalti naye vile vile aweze kucheza. Akifunga hii tutakuwa tunaendelea. Anakwenda kucheza penalti ya tano na ya mwisho upande wa timu ya Kibabii. Penalti ya tano na ya mwisho upande wa timu ya Kibabii. Anapiga kibinta Ngoye pamoja na Nyasembo. Kijana tabia ni zile zile, mtoto kutoka kaunti ya Kisumu, tabia ni zile zile, kasoro tu harushi mawe. Kasoro tu harushi mawe. Penalti ya mwisho upande wa timu ya Bungoma, asipofunga huyu basi Luwere. Akipoteza nahodha beki, basi mambo mazito. Sikiliza penalti ya mwisho, akifunga watakuwa wanaendelea, akipoteza imeisha. Beki fantastic captain, wacha tuone atafanya nini. Go, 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 anapoteza, kwisha. Full time score. Kibabii ni mabingwa kwa mara nyingine tena. Kibabii ni mabingwa. Nyasembo anatumia experience ya miaka mingi. Bila shaka mahali popote ambapo alipo principal, chief principal Nicodemus anasema we are the Saints. Anasema we are the Saints. We are Kibabii. Hadi tutakapokutana tena. Hadi tutakapokutana tena next week.